Tunaendelea mbele, unatupata sasa hivi kupitia East Africa TV, lakini pia unaweza kutupata kupitia Facebook ya East Africa TV, YouTube ya East Africa TV, kote huko, lakini pia channel zote tunapatikana. Kwa hiyo wewe vingamuzi manake ushindwe wewe sasa unatupatia wapi? Alafu ngoja nijibu tena hili swali. Watu wengi sana hivi kipindi chenu ni kila siku? Kila siku. Sasa huwa mnabisha nini? Ni kila siku, na tukisema Jumatatu mpaka Ijumaa hatumaanishi Jumatatu afu Ijumaa tena. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa saa 5 kamili za asubuhi tunakutana hapa live, na kila marudio ni kila siku saa 2 usiku. Kwa hiyo wewe tu usije ukaleta sababu za kwa nini hujatutizama. Leo tunazungumzia tamaduni zetu. Hivi tamaduni zetu zinawezaje kurudisha nyuma maendeleo ya mwanamke? Maana somehow, sio somehow, bado tuna tamaduni kandamizi kwa wanawake. Mwanamke hutakiwi hichi, mwanamke hapana, mwanamke hana maamuzi kwenye vikao vya familia, mwanamke, mwanamke, mwanamke ukifanya too much unashusha mwanamke wako. Mwanamke unatakiwa usifanye tu, mwanamke utulie. Mwanamke give us a break oh, ndugu yangu.
Siku ya Jumamosi tulikuwa na discussion na these two amazing ladies, na tulikuwa tunaongelea kuhusiana na jinsi ambavyo Tanzania tuna mfumo dume. Na tukasema huu mfumo dume unaturudisha sana nyuma. Lakini tukasema kwamba pamoja na kwamba tuna huu mfumo dume, but in recent years ni kwamba tumekuwa wanawake ambao ni wanaharakati na kutetea haki za wanawake wamekuwa hawakinzani na wanaume bali na wanawake wenzetu. Yaani wanawake wenzetu, kuna baadhi ya wanawake wenzetu wamekuwa mstari wa mbele sana kuturudisha nyuma na ku glorify hizi tamaduni kandamizi. Na sio kosa lao, ni jinsi ambavyo they've been brought up, jinsi ambavyo sisi wote we've been brought up. Tumelelewa kwenye jamii ambayo kuna haki nyingi sana za wanawake au za mtoto wa kike zilikuwa zinakandamizwa. Tumelelewa in a way kwamba wewe mwanamke una role kubwa moja tu in a society, that is to bear children. Umeona? Hiyo ndo role yako.
We?
Role yako wewe ufike kipindi upate, ukishakuwa mkubwa upate mume, uolewe, upate watoto, that's your role. Na vitu vingine hapana. Mwanaume ndo kiongozi, you have no say. Sasa tumefika kwenye kipindi ambacho wanawake wamekuwa mstari wa mbele kupambana na wamekuwa financial independent na wameweza kupata kipato na wanaendesha hizi familia. Kunakuwa na mvutano mkubwa sana. Lakini nadhani tu wanaume hawajatuelewa au hao wanawake wengine ambao wanadhani kwamba wanawake wanataka kushindana na wanaume hawajaelewa what we're trying to do. Na every time nikikutana na wanawake namna hii ambao wanasema nyinyi mnataka kuwa sawa na wanaume, naambia no, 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 it's not about this. Yani hata ukituangalia we're not the same. Sio sawa, we don't want to be sawa with wanaume. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume, mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Tunataka haki sawa, haki. Haki ni sawa kwa kila binadamu jamani, whether you're a man or you're a woman. Hicho ndo ambacho tunasema kwamba sio eti kwamba hatuko sawa, kila kitu tuko tofauti, but haki zinapaswa kuwa sawa kwa sababu wote ni binadamu. Kwa hiyo kama ni haki ya elimu, lazima tupate haki sawa.
Ndio.
Kama equal pay, kwamba mwanaume akiwa na role hii analipwa hela hii, mwanamke akiwa na role hiyo hiyo analipwa hela tofauti. Hapana. Umeona, kwenye familia lazima kuwe na haki sawa. Huwezi kuniambia kwamba eti just because mwanaume tunasema kwamba mwanaume ni kiongozi wa familia, kwa hiyo kusiwe na haki sawa, yani kuwe na haki tofauti kwenye familia. Hapana. What at the end of the day, we're human beings. Tuna deserve haki sawa tu kwenye constitution yetu, kwenye katiba yetu ya hapa Tanzania haija specify kuna haki ya mwanamke na haki ya mwanaume, na haki za wote, wote tuna hizo haki sawa. Sasa how come when it comes to certain things mnasema kwamba mwanaume inabidi apaswe awe hivi, mwanamke inabidi apaswe awe hivi? Na these women ambao yani kwa sababu ya malezi ambayo tumekulia na wamekataa kabisa, yani wamekataa kabisa kujielimisha zaidi, ndo ambao pia wanaturudisha nyuma. Hakuna mtu anataka hamna mtu anataka hapa kushindana na mwanaume. Wanaume inabidi tu watuelewe kwamba we don't want to shindana, we want to work together. Tunataka tufanye pamoja ili wote tuweze kupata hizi neema ambazo Mungu ametuletea, sio wanaume peke yake. Kama uongozi, wote tuwe kwenye nafasi ya kupata uongozi. Kama elimu, wote tuwe kwenye nafasi ya kupata elimu. Yaani kwenye kila kitu, kwenye familia, wote tuwe kwenye nafasi ya kufanya maamuzi wote, kwa sababu Najma, wote tuna akili. Mungu hakuumba eti hii akili ya mwanamke, hii akili ya mwanaume. You know what I mean?
Kwa kweli hata mimi sijaliona hilo kwenye Biblia.
Yeah? Hakuna. Yani wote tuna elimu na utashi, ni kwamba tu wakati tunalelewa huko sisi, especially sisi wa Afrika, sisi wote, wakati kuanzia ngazi za familia tayari mwanamke unalelewa tofauti, so inakujenga hapo kiakili kujiona kwamba, oh, I'm inferior. That's the problem. Lakini kama tungeweza kulelewa wote tukawa empowered the same kuanzia kwenye malezi, I'm telling you, hakuna mwanamke ambaye anakuja huku anaona aibu. Hakuna mwanamke ambaye anakuja huku ana feel inferior. Hakuna. And we are, na kwa mimi I'm telling you, Najma, kwenye swala la binadamu, mwanamke is one of the most smartest human beings ever.
True.
Smartest human beings, because we can multitask. Yani we have superpowers ambazo men hawataki tujitambue, kwa sababu wanajua the minute we do, we're ruling the world.
Ni shida.
The minute we do.
Jamani, mindset change inachukuaga muda mrefu sana. Na mbaya zaidi ni kama Bhoke anavyosema, hata sisi wanawake, sisi wenyewe sasa hivi, sisi wenyewe kwa wenyewe tunapigana vita. Mwanamke mwenzako akikuta labda kwenye a room of opportunities umetajwa jina wewe mwanamke, huyo mwanamke mwenzako ndo atakuwa wa kwanza kusema she's just a woman, unaweza ukamlipa kitu chochote, you know women.
What?
You know women. Yani you know women what? Yani yeye ndo wa kwanza kukukandia. And sad enough, tukirudi hata kwenye upande wa kuishi, yani wanawake tamaduni tu zenyewe zinatufanya tusiishi. Tunaishi kutokana na tamaduni zinavyotaka tuishi. Wanawake wenzetu sasa hivi ndio kipaumbele na namba moja kuona kwamba mwanaume kuzaa nje ya ndoa ama mwanamke kupata mtoto kabla ya ndoa ni kitu cha kawaida, kwamba it's men, you know. Lakini mwanamke akipata ana shida huyu, ana changamoto huyu, kazaa nje ya ndoa, ama sijui amepata ndoa, sijui amepata ujauzito kabla sijui ya ndoa. Yani inakuwaga ni makelele, ni keshikeshi. And it's very sad kwamba wanawake sisi wenyewe ndo tunaongoza, kwa sababu hata hichi kipindi tunachokifanya it's all about ukombozi wa mwanamke, women empowerment, women empowerment kwenye mindset, kwenye kila eneo. Lakini wanawake ndo wa kwanza kuja kusema tunawapotosha.
Guess who wanaotupiga vita ni wanawake wapo humo wengi sana yani.
I can't. Yani ni shida.
It's sad to see.
It's very very sad. Kwa hiyo jamani, safari bado ni ndefu.
It's sad to see.
Tunarudi kwenye hicho kipengele, safari bado ni ndefu. Najua na wewe ulipo huko na maoni yako unatamani utupe, lakini hebu ngoja tutakuja siku tuandae tu mdahalo wa wanawake na utamaduni. How can we change each other? Probably bado tunahitaji kuzungumza sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wanaume pia wanaangalia nyie kwa wenyewe, nyie kwa nyie mkikaa mnazungumzianaje? Mtu ukimkuta anavyomuongelea mwanamke mwenzake kwa sababu tu yuko na wanaume, sijui kinatuingiaga kitu gani?
Au hata wakiwa na wanawake wenzake.
Yani
Yani we have a tendency as women, which sijawahi kuona kwa wanaume, I don't know if they have it, but kama wanawake we have a tendency ya kuoneana wivu. Na huo wivu tunaoneana kwenye kila kitu. Yani unamuonea mtu, yani you feel kwamba putting that person down itakufanya wewe ujisikie vizuri.
wewe uinuke.
Kwa hiyo utaanza, ni wanawake kwenye social media ambao wamejaa kutukana wanawake wenzao.
True.
Ni yani ni wanawake, yani unakuwa na wivu fulani hivi na roho mbaya. Yani roho mbaya, mko huko kwenye mitandao mnatukana wanawake wenzao, huna hata aibu we dada. Yani sijui una roho gani? Yani tuko huku tunapambana haki za wanawake, wewe uko busy huko kwenye mitandao unatukana wanawake wenzako ambao wamekuzidi.
Kuturudisha nyuma.
Yani wewe uko huko na hali yako mbovu, uko busy kutukana wanawake ambao wamekuzidi nini? Because you want to make yourself feel better.
Hatari.
Wanawake, we have a long way to go.
Very very long way kwa kweli.
Hey.
Jamani.